Jambo na karibu tena msikilizaji wa Morning Star Radio. Karibu katika kipindi hiki cha neno la leo ambacho kinaanza hivi punde. Na leo studioni kama ilivyo ada niko naye mchungaji ELLY MSHITU ambaye anatuongoza katika somo la leo na hasa katika majuma haya manne mfululizo ambayo tutakuwa pamoja naye. Mchungaji, habari ya leo?
Mungu ameendelea kuwa mwaminifu, rafiki yangu Abraham, kiukweli anatupigania, na mimi nikiri ya kwamba ninashughulikiwa vizuri na Mungu.
Naam.
Haya mahubiri yananishughulikia mimi binafsi. Msikilizaji ajue kwamba si yeye, mimi ndio nashughulikiwa zaidi.
Naam, tuwashukuru sana wadhamini wetu wa kipindi hiki ambao ni Darasa la Sinai kutoka Kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro hapa mkoani Arusha, ambao kwa kweli tuwape kongole. Wadau wanasema tuwape kongole kwa kile ambacho wanakifanya kuhakikisha kwamba msikilizaji anapata matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Arusha.
Kweli kabisa. Yes. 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 Yeah.
Pengine leo katika somo hili siku ya leo tuna nini tunapokwenda sasa kuanza kipindi hiki?
Ya leo tena Mungu kwa sababu ni mwaminifu ana kitu cha kuongea na sisi. Na kabla hatuja kwenda katika somo letu, najua utaratibu wetu huwa tunamuuliza mwenye kazi atuonyeshe wapi pa kwenda. Na leo tunaye yule ambaye analisimamia darasa. Mwalimu Edward amekuwa mbaraka sana katika mahubiri haya, na mimi nimwalike tu tena akatubariki kwa ombi na hatimaye tuendelee na kile kilicho mbele yetu. Mwalimu Edward, karibu sana.
Asante Pastor, asante ndugu mtangazaji. Basi nikualike wewe ndugu msikilizaji wa redio yetu pendwa, redio ya Morning Star Radio, upate nafasi ili tuweze kufungua kipindi chetu na kumkaribisha Roho Mtakatifu kwa maombi. Tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena katika masaa haya, mimi pamoja na msikilizaji wangu ambayo tunaenda kwa ajili ya kusikiliza neno lako kupitia mtumishi wako Pastor ELLY MSHITU. Leo tena anapoenda kuzungumza nasi ukamtumie pia, na neno lile ambalo atakaenda kuzungumza nasi, basi sisi sote tukapate kulisikia neno hilo na tukafanye maamuzi ya kuweza kusikia maandiko yako matakatifu na kuenenda sawasawa na neno lako linavyotaka, ili katika jumbe hizi ambazo katika majuma haya manne yenye kichwa kinachosema jipe moyo tutashinda, basi tunatumaini kwa kupitia Yesu Kristo ambaye tunamtegemea tutapata ushindi, kwa maana umetuahidi na neno lako ni kweli, maana neno lako halisemi uongo. Ndivyo tunavyoamini ya kwamba mimi pamoja na msikilizaji mwenzangu, msikilizaji wangu ambaye anaweza kusikiliza redio hii, tutabarikiwa na somo hili la leo, na ninamweka mikononi mwako mtumishi wako Pastor ELLY MSHITU, ukamtumie na ukampe ya kuzungumza. Ndivyo tunavyoomba tukiamini, ni katika jina la Yesu Kristo wa juu mbinguni. Amina.
Amen.
Amina. Mchungaji, tukutakie baraka za Bwana, na msikilizaji yuko tayari kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu amekiandaa kupitia kwako.
Tumeendelea kuwa na masomo katika mahubiri yetu haya ambayo yana jina ama neno kuu la jipe moyo utashinda. Na kama ni mara yako ya kwanza, ndugu msikilizaji, ninakukumbusha kile kitabu cha Yohana. Hebu turudi pale. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilizia mikutano hii, Yohana ya 16. Yohana ya 16 na ule mstari wa 33. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Yesu anapoongea na wanafunzi wake, anaongea nao, anawaambia maneno haya. Sikiliza. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Wapendwa na rafiki yangu unanisikiliza, tangu mianzo ya mahubiri haya tumekuwa na jikita, tunamuuliza Yesu atupatie amani tunapokuwa tumekata tamaa. Lakini juma hili la pili, tangu juzi tumeanza kujifunza baadhi ya dhiki ambazo tunakutana nazo.
Na dhiki hizi ambazo tunakutana nazo ni dhiki za kutokuelewa kile Biblia inachosema. Ndio maana tukasoma kile kitabu cha Ufunuo ya 14. Nikurudishe tena pale. Ufunuo ya 14 tulijifunza kitu fulani pale. Ufunuo ya 14 na ule mstari wa 12 unasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ukiendelea kusoma sana, Biblia inatoa maelezo ya kutosha ya kwamba Yohana 14:15 tukasoma kwamba ikiwa tunampenda Yesu, Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hayo ni maelezo ya Yesu. Na Yesu anasema kwamba yeye aliye na amri zangu, Yohana 14:21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hivyo rafiki yangu, Yesu anapoleta wazo la amri zake, si kwamba zinakuwa ni mzigo, na kwa sababu tunashughulika na kumwambia Yesu mahitaji yetu, na ametuambia tujipe moyo, tutashinda. Hatuwezi tukashinda hivi hivi bila kusikiliza maelekezo yake ni yapi. Tukakumbushana kwamba amri 10 za Mungu ni maelekezo ya Kristo, na kama ni maelekezo ya Mungu na Yesu Kristo ni Mungu, yeye mwenyewe ametuhakikishia kwamba tutashinda kwa sababu yeye mwenyewe alishinda. Na moja kati ya vitu ambavyo Yesu alishinda, yeye alishinda kwa kile alichokisema. Yeye hakuja kutangua Torati na manabii. Yeye hakuja kufanya hayo, pasipokuwa Yesu alikuja kutimiliza sheria yote. Na kama alikuja kutimiliza, manake hakuna hata yodi moja, hakuna hata nukta moja ya Torati. Torati tunaposema manake ni sheria, amri za Mungu. Yesu hakuwahi kuipinga hata moja. Na kama Yesu hakuwahi kuipinga, Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Leo tena siku ya tatu tunajifunza ya kwamba katika mfululizo wa amri 10 za Mungu tunajifunza amri ya tatu. Amri ya tatu inasemaje? Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 7. Ikiwa natufuatisha tu ni Kutoka 20 mstari wa 7, tunaanza kusoma. Mtu fulani atasema inawezekanaje? Yaani utembee kwa hivyo? Ndivyo Biblia inasema. Mimi ni nani? 20 fungu la 7 anasema neno haya: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitaje jina lake bure. Biblia inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu Bwana hataweza kukuacha hivi hivi ikiwa utalitaja bure jina lake. Rafiki zangu, nikwambie kitu fulani. Katika mifululizo ya masomo haya tumejikita kujifunza habari ya maelekezo ya Mungu. Na watu wengi wanaposikia amri ya tatu wanafikiria inahusiana tu na kulitaja bure jina la Bwana katika kufanya viapo, wakati fulani kufanya vitu vya kejeli. Hiyo ni sehemu tu ya kuweka viapo. Unajua, baadhi ya watumishi serikalini wakiapishwa, siku ya kuapishwa na Mheshimiwa Rais ama waheshimiwa wakuu wa mikoa, wananyanyua Biblia ama Qurani na wakitamka ya kwamba Mungu nisaidie. Manake wanamuhusisha Mungu katikati ya matamko yao, ya kwamba kama wakienda tofauti, hii ndio maana yake, kama wakienda tofauti Mungu awashuhudie, kwa sababu yeye anachunguza moyoni. Sasa katikati ya hiyo, wakati fulani tumelitaja jina la Bwana na Mungu yuko makini, kwa sababu yeye si mwanadamu. Yeye anajua kile ambacho tunakiwaza. Anatambua ya kwamba pamoja na haki tulionayo ya kulitaja jina la Bwana katikati ya mahitaji yetu, anatambua kwamba zipo nyakati tunalitamka jina la Bwana vibaya. Na leo kama kawaida yetu tutadodosa Tutadadavua namna Biblia inavyosema katika fungu hilo. Sasa nianze, kwa nini jina? Kwa nini Mungu awe makini kusema kwamba usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako? Kuna nini katika jina? Kwa nini jina la Mungu ni muhimu sana hivi kwamba Mungu anajumuisha amri hii kama sehemu ya amri 10? Lazima tuelewe mambo yafuatayo kuhusiana na jina. Moja, jina linaashiria na kutoa tabia ya mtu. Sikiliza. Yaani kwenye jina linatoa tabia ya mtu. Kitabu kile cha Yohana 17. Yohana 17 fungu la 6 na 26. Yohana 17 mstari ule, Yohana 17. Yohana 17 mstari wa 6 na 26. Mwalimu soma.
Yohana 17 mstari wa 6 inasema hivi: jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Mhm. Ndio. 26.
26 inasema hivi: nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Mhm. Mhm. Ehe. Ndio. Mhm. Mhm. Katika jina hili la Mungu, jina la Mungu linaonyesha tabia yake. Yesu anapoambia wanafunzi, anapoambia watu ambao walikuwa pamoja naye, anatambulisha tabia ya Mungu katika maisha yao. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa katika jina kuna tabia ya mtu.
Yes.
Kuna tabia ya mtu. Jambo la pili, katika jina kuna sifa ya mtu. Katika jina kuna sifa ya mtu. Katika nyakati za Biblia watu waliwachagulia watoto wao majina kwa uangalifu sana. Mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo.
Yes.
Yakobo, ukisoma tafasiri nyepesi tu, nyepesi kwa msikilizaji, ni mdanganyifu. Lakini baadaye Yakobo, baada ya kumenyana na Mungu, anapohitaji baraka za Mungu, baada ya kuwa amemdanganya kaka yake Esau, hapo katikati ya mawazo mengi, Mungu katika maelezo ya kitabu kile cha Mwanzo kinasema kwamba ikafikia sehemu yule malaika alipokuwa menyana na huyu mtumishi wa Mungu, mwishoni anamwambia kwamba hautaitwa tena Yakobo, wewe utaitwa mshindi. Maana yake ni kwamba katikati ya jina kuna sifa. Kuna sifa kwenye majina. Samani. Na hivyo watu wa zamani walizingatia maana kabla ya kuitoa. Tunaona umuhimu wa sifa tunapofikiria umuhimu wa jina la mtu fulani katika familia. Kuna baadhi ya familia ambazo majina yao, ukimsikia mtu anaitwa taabu, mtu anaitwa shida, mtu anaitwa mateso, kuna fasiri katika hilo. Kuna jambo la msingi, sifa ni ipi? Jambo la tatu, jina pia linaashiria mamlaka ya mtu. Hivyo Mungu, mamlaka ya Mungu yanaonyeshwa katika jina lake. Yeye ni Mungu ambaye historia na maisha ya mamlaka yake aliumba mbingu na nchi. Haleluya.
Amina.
Kufikia juu ya ujumbe, mtu anachukua ujumbe umetumwa labda na rais, uende sehemu fulani, umetumwa na mkuu wa mkoa, uende sehemu fulani. Wewe sio mkuu wa mkoa, wewe sio rais, lakini unapochukua ujumbe ule unasema nipo hapa kwa niaba ya nani aliyekutuma? Ni rais. Watu hata kama walikuwa kuheshimu, kwa sababu na umekuja kwa niaba ya huyo ambaye unamekuja, basi wanakutii. Biblia iko makini sana. Mfano nikupatie kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Maandiko matakatifu yanasemaje? Samueli wa kwanza 17, Biblia inasemaje? Mstari ule wa 45. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 45. Labda kwa kufupisha ni kwamba ni vita ilipokuwepo wameenda kupigana kati ya Daudi na Goliath. Katikati ya majibiziano ya Goliath pamoja na Daudi, Daudi anatamka maneno haya kuonyesha thamani ya jina.
Ile Samueli wa kwanza 17:45 anasema hivi, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, na upanga. Daudi anamwambia, na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Aha. Kwa Daudi alitambua mamlaka ya jina la Mungu. Yeye ndiye mmiliki wa taifa la Israeli. Rafiki yangu, katikati ya mazingira haya, amri hii imejikita katika hoja msingi kukuonyesha kwamba ipo nguvu katika jina. Ipo nguvu tunapotambua jina. Na Mungu anasema kwamba hivi, usilitaje bure jina langu. Na kuna shida gani? Amri hii ina hoja ya msingi. Ina hoja ya msingi. Samahani. Amri inasema usilitumie vibaya jina la Mungu. Usitaje bure jina la Bwana. Sasa amri hii inamaanisha nini katika kutumia vibaya jina la Mungu? Namba moja, naomba nielewe. Inamaanisha nini kutumia vibaya jina la Mungu? Watu tumetumia jina la Mungu katika maeneo mabaya tofauti tofauti. Namba moja, kitabu cha Yakobo 3 fungu la 8. Naomba tusome. Yakobo 3 fungu la 8. Maandiko matakatifu yanasemaje? Yakobo 3 fungu la 8 anasema hivi: bali ulimi hakuna weza kuufunga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Tunatumia vibaya neno la Mungu katikati ya maongezi yetu. Na kwa nini? Kwa sababu ndimi zetu zinatamka vibaya. Kwa hiyo tunaweza kulitumia vibaya jina la Mungu kwa maneno yetu. Namna ambavyo ndimi zetu zinavyotumia maneno zaweza kutamka vibaya neno la Mungu. Lakini jambo jingine, Kutoka 22 fungu la 2, sababu nyingine Mungu anayosema tusilitumie jina lake vibaya. Kitabu kile cha Kutoka, 22 anasemaje? Kutoka 22 fungu la 2 anasema hivi: mwivi akipatikana akiwa yu hai, yu hali ya kuvunja mahali, naye akapigwa hata kufa, hapatakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Kutoka 22 fungu lile la 2 linatuonyesha Nehemia 9 fungu la 18. Nehemia 9 fungu la 18. Nehemia anasemaje? Nehemia ana kitu cha kutuambia hapa. Kwa nini tunajifunza haya maneno? Ili kwamba yatusaidie kuweza kujikita kwa Bwana hata katikati ya mambo magumu, bado yeye apewe nafasi ya heshima ya jina lake. 9:18 anasema hivi: naam, hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri. Tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu. Wana wa Israeli waliwahi kufanya mambo kama haya, wakaapiza miungu ambayo wametengeneza katikati mwa safari yao, kana kwamba ndio Mungu wao. Rafiki yangu, nakwambia kwamba wana wa Israeli walipotengeneza ndama ya dhahabu walimkufuru Mungu. Kwa lugha nyingine, usimkufuru Mungu wala kulaani mtu kwa kutumia jina la Mungu ni vibaya. Mungu hawezi akafurahia. Lakini jambo la tatu, kutumia neno la Mungu ama kutumia jina la Mungu bila staha ni mbaya. Bila kuwa na staha, yani unaitumia jina la Mungu pasipokuwa na staha. Jambo la nne, kutumia kwa kulaani. Tumeshasema si vizuri kutumia jina la Mungu unapohitaji kulaani, kwa sababu Mungu yeye ni kuwabariki, yani anahitaji kubariki watu. Kuna baadhi ya wazazi wanatumia neno la Mungu katika kulaani watu. Viongozi wa dini wanatumia jina la Mungu kulaani watu. Hapana, hayo ni matumizi mabovu ya jina la Mungu. Sasa rafiki zangu, kuna namna ambavyo tunatumia pia vibaya jina la Mungu. Tuna namna nyingine ambavyo tunatumia vibaya jina la Mungu. Namba moja, tunaweza kutumia vibaya jina la Mungu kwa matendo yetu. Tulishasema namna gani? Kitabu cha Isaya 29:13. Isaya 29 fungu la 13, msomaji ukifika pale twende pamoja. Isaya 29:13 anasemaje?
Isaya 29:13 inasema, neno la Mungu linasema hivi: Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa unikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Ndiyo. Ehe. Aha, twende pole pole. Watu hawa wananikaribia na kufanyaje?
na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Na kuniheshimu kwa nini? Vinywa vyao. Elewa, tunashughulika na kwamba tunalitaja bure jina la Bwana Mungu wetu kwa matendo ya kinafiki. Yaani tunachokiongea hakifanani. Unafiki umejaa, na Mungu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Endelea.
bali mioyo yao
Bali mioyo yao wamefarakana na mimi.
wamefarakana nami.
Kwa hiyo kumbe, moja kati ya njia ambazo watu wanatumia vibaya jina la Mungu, wanalitumia jina la Mungu kinafiki. Yaani wanasema Mungu ni Bwana wakati mioyo yao imefarakana na Mungu. Wanasema Mungu anasema usizini, wakati wao wanazini. Inawezekana kama mchungaji ninahubiri nasema Mungu amesema hapana, lakini nikitoka mimi ndio naanza kufanya mambo kama hayo. Huo ni unafiki wa kulitumia vibaya jina la Bwana. Nakumbuka tutasoma kipande cha mwisho, Mungu anasemaje kwa watu ambao wanatumia jina lake lakini baadaye wanafanya vibaya. Mungu ana hoja gani kwao? Biblia iko makini kwamba moja kati ya namna ambazo tutatumia vibaya jina la Bwana Mungu wetu katika matendo, tunakuwa na mambo ya kinafiki. Jambo la pili, mtindo wa maisha usiomcha Mungu. Kitabu cha Matendo 11 fungu la 26 anasemaje msomaji wangu?
Matendo
Matendo 11:26
11:26,
anasemaje? Karibu.
neno la Mungu linasema hivi: hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ehe. Ehe. Mhm.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ehe. Mhm. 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 Hoja msingi ni nini? Watu humtambua Kristo kupitia matendo yetu. Yaani Antiokia watu waliwaita wale watu walikuwa wanahubiri Injili waliitwa Kristo kwa sababu walifanana na nani? Na Kristo. Matendo yetu tunapokuwa tunafanya kinyume na kile ambacho tunakitamka kwamba sisi ni watu wa Mungu, lakini matendo yako yakienda kinyume na kutokumcha Mungu, wewe utakuwa umelitaja bure jina la Bwana. Neno la tatu, jambo la tatu, kutumia jina la Mungu kwa malengo yetu binafsi, kwa faida zetu wenyewe. Samueli wa pili 15 fungu la 7 anasemaje?
Kitabu cha Samueli wa pili 15 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: hata ikawa mwisho wa miaka 4, Absalomu akamwambia mfalme, tafadhali uniache niende nikaondoe nadhiri yangu niliyomwekea Bwana huko Hebron.
Ehe, anasemaje? Inasemaje? Ehe. Ehe. Mhm. Ndiyo. Ehe. Oho. Anasema anaenda kumwekea Mungu nadhiri wapi? Hebron. Unadhani nini? Kwa kweli hakuwa akienda Hebron kutimiza nadhiri. Hii yote ilikuwa ni sehemu ya njama zake dhidi ya baba yake kutwaa kiti cha enzi. Yaani alikuwa anaondoka kwa ajili ya kutengeneza mazingira kuchukua nafasi ya nani? Ya baba yake. Hiyo alitamka kwamba akamfanyia Mungu nadhiri, lakini kwa faida yake binafsi. Moyoni ilikuwa si kumfanyia Mungu ibada, lakini moyoni ni kwenda kufanya uhaini dhidi ya kiti cha baba yake. Tunaweza kufanya vivyo hivyo leo tunapotafuta kuhalalisha hatua tuliyochagulia sisi wenyewe ama kufanya mambo mabaya. Mungu anaonyesha hiyo haiwezekaniki. Wapendwa rafiki zangu, mnaposikiza mikutano hii, kuna namna nyingi ambazo tumelitaja vibaya jina la Bwana. Lakini jambo la nne, kuomba pasipo kuamini. Kuna watu tunaomba lakini hatuamini. Biblia inasema hiyo nayo ni mbaya. Yohana wa kwanza 5:10. Yohana wa kwanza 5 fungu la 10 anasemaje msomaji wangu? Yohana wa kwanza 5 mstari wa 10, maandiko matakatifu anasema hivi: yeye amwaminie mwana wa Mungu ana huo ushuhuda ndani yake, asiyemwamini amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu ameushuhudia mwanaye. Kwa lugha nyingine ni kwamba, wapendwa, tunapoendelea kusikiza mikutano hii na mahubiri haya, ni kwamba ikiwa hatumwamini Mungu, Lakini midomo yetu inatamka ya kwamba sisi ni wa Mungu, hapo tunasema uongo. Tunasema uongo. Na kwa kusema maneno hayo ni kwamba mwandishi mmoja anaitwa Thomas Watson. Thomas Watson anaandika, anasema hivi. Nayapenda maneno yake. Anasema hivi: kutoamini maelekezo ya Mungu na kufanya kama Mungu anavyosema, lakini hatuamini maelekezo ya Mungu, huko ni kuabudu ibada ya sanamu. Ni kuabudu na tunakuwa waongo. Kwa hiyo tunapaswa tuishi sawa sawa na kile ambacho tunakiamini. Ikiwa tunamwabudu Mungu, ikiwa tunamwamini Mungu, lakini tunaomba lakini hatuamini kama Mungu atatenda, hiyo sio kweli. Ukisoma kitabu Biblia inatuambia kwamba siku moja mtumishi wa Mungu pamoja na wale manabii wa Baali akaanza kuwakebei, yani kuonyesha kwamba Mungu wenu mnayemuomba yuko wapi. Wale watu wanaomba Mungu hawajibu. Tusipoamini ahadi za Mungu tutamfanya kuwa muongo. Lakini sikiza rafiki yangu, kutumia jina la Mungu wakati wa kutoa nadhiri. Yaani kuna wakati fulani tunatoa nadhiri. Kuna watu ndani ya makanisa, misikitini, watu wanatoa nadhiri. Hata kwenye mambo ya kiserikali unatoa nadhiri. Kitendo cha kutoa nadhiri, Yeremia 4 fungu la 2 anasemaje? Yeremia 4 mstari wa 2 anasemaje? Yeremia 4 fungu la 2 anasema maneno yafuatayo. Umefika msomaji? Fungu la pili anasema, nao utapa hivi, kama Bwana aishivyo, katika kweli na katika hukumu na katika haki, ndipo mataifa watajibariki katika yeye, nao watajitukuza katika yeye. Kwa lugha nyingine, tunapaswa kuahidi tukiwa na uhakika. Sasa maeneo kadha kadha ambayo watu huwa wanafanya viapo ni kama hivi: viapo visivyokuwa na maana. Ukifanya kiapo kisichokuwa na maana, hapo umelitaja jina la Bwana Mungu vibaya. Mathayo 5:37 inaonyesha kwamba namna gani watu wanavyokuwa na hapa. Na hapa kwa Mungu, acheni tu ndio. Unapokuwa na hapa, Biblia inasema hivi, acha ndio yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio. Ikiwa unaapa unasema ndio wakati unamaanisha hapana. Anasemaje? Kusoma
Mathayo 5:37 neno la Mungu linasema, bali maneno yenu yawe ndiyo,
linasemaje? Maneno yenu yawe ndio, ndio, sio.
ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatokayo kwa yule mwovu.
Maneno mengine yakiwa kinyume na hapo, kama ndio yako ikiwa ni ndio na hapana yako ikiwa ni hapana, hapo utakuwa umeapa vizuri. Kwa sababu gani? Kinyume na hapo, viapo visivyokuwa na maana ni chukizo mbele za Bwana. Utakuwa umemhusisha Mungu kwenye jambo ambalo si la kweli. Viapo vya haraka haraka, kwa haraka haraka hapa utamsoma mtu mmoja anaitwa Jefta. Kitabu cha Waamuzi 11 fungu la 31 kinamtamka Yefta akaenda vitani, akamwahidi Mungu kwamba ikiwa atanipatia uwezo wa kushinda vita hii. Hebu soma rafiki yangu.
Waamuzi 11:31 neno la Mungu linasema, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Yefta alisemaje? Ndio. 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 Kitu hicho itakuwa cha nani? Cha Bwana. Ehe. Anasema mtumishi wa Mungu huyu ya kwamba kile kitakachotoka cha kwanza hicho nitakifanya kuwa sadaka ya kuteketeza. Anamwomba Mungu, Mungu amsaidie. Hebu endelea mafungu, anasemaje?
32.
Ehe.
Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri hata kufikiria Minisi, miji 20 na mpaka Abeli Keremu
Ehe. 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 Isha tu hapo ya 33. Akashinda. Baada ya kushinda sasa, kumbuka alimwambia Mungu kwamba ukinipatia uwezo wa kuwashinda hawa watu, basi kitakachokuwa cha kwanza kutoka nyumbani kwangu nitakifanya kwa sadaka kufanyaje?
ya kuteketezwa.
Ya kuteketeza. Baada ya hapo fungu la 35 nasemaje?
Fungu la 35 kitabu cha Waamuzi 11:35 neno la Mungu linasema, ikawa alipomuona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu umeni.
Ehe. Ehe. Linasemaje? Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Ah ah. Fungu la 34, sorry.
34 neno la Mungu linasema, Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akamtokea kumlaki.
Sorry. Ndiyo. Ehe, ndiyo. Ehe, kumbuka alisema ukishanipatia ushindi, kitu cha ngapi?
Cha kwanza
Cha kwanza kutoka hicho nitakitoa sadaka. Kufanyaje?
ya kuteketezwa
Cha kwanza kutoka ni kipi? Ni binti yake.
binti yake.
Ehe, akatoka. Sasa tuishe tu hapa, unaweza kusoma. Baada ya kutoka inabidi afanye kama Mungu alivyomwahidi Mungu. Vipo viapo na ahadi za haraka haraka watu wamezitoa hata kwenye majumba ya ibada. Mtu anatoa tu ahadi za haraka haraka bila kufikiria. Mtu anasema bana, nitatoa milioni 10. Anafika nyumbani alijikuta na shilingi 500,000. Anawaza nifanye, lakini ushatoa kiapo na ushatoa ahadi, na usipotimiza, Biblia inasema mtu asipotimiza ni machukizo kwa Bwana, na wakati fulani ilikuwa anapata mapigo mabaya. Rafiki zangu, kuna viapo vya uongo. Warumi 19 fungu la Walawi 19 fungu la 12 nasemaje?
Kitabu cha Walawi 19
19. Ndiyo.
mstari wa
12 anasemaje?
sawa, kitabu cha Walawi 19 mstari wa 12 nasema, msiape uongo kwa jina langu,
Msiape kwa nini? Aha, Mungu anasema usiape uongo kwa nini?
kwa jina langu,
Kwa jina langu. Na kufanyaje?
hata ukalinajisi jina la Mungu wako.
Kwa hiyo si vizuri kabisa kuvunja ahadi wakati ukishuhudia uongo unapoitamka jina la Bwana. Kumbuka amri inasema usilitaje bure. Maana yake taja jina la Mungu pale panapowezekana.
Amina.
Yaani taja jina la Mungu inapokuwa ina haki. Sasa matokeo ya kutumia vibaya jina la Mungu ni nini?
Amina.
Kutoka 20 fungu la 7 amesema, na sehemu yake ya pili anasema Mungu atafanya nini? Sehemu ya B yake. Mungu soma, Bwana Mungu wako, kwa maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake nini?
Kutoka bure.
Bure. Kwa hiyo ukilitaja jina la Bwana bure, Mungu atawahukumu. Huo ndio ukweli wa Biblia. Atawahukumu walitaja jina lake bure. Na si kwamba ukisikia neno nasema bila hatia, maana yake linatokana na kitenzi kinachomaanisha kuwa tupu. Maana yake hata kufanya kutokuwa na kitu chochote cha kukushtaki, utakuwa huna haki yote ya kutokushtakiwa. Kwa hiyo Mungu atakuhukumu ikiwa utafanya hivyo. Sote, labda nikukumbushe ndugu msikilizaji, sio wewe tu, hata mimi zipo nyakati nimetenda kosa hilo. Hoja yetu nyepesi ni kwamba tumrudie Bwana Mungu atusamehe.
Amina.
Nyakati nyingi katika mazingira mengi tumelitaja jina la Bwana bure pasipokuwa na sababu ya msingi. Unamkuta mtu anasema hey, anaapa. Hizo zimezoeleka. Mtu anasema, mtu anaenda kucheza mpira, mtu anaenda kufanya kitu, anasema Mungu nisaidie. Hivi ni Mungu gani anatamka? Ni Mungu wa mbinguni ama Mungu wa namna gani? Labda ni Mungu mwenye herufi ndogo mwanzoni, lakini ikiwa ni Mungu wa mbinguni hatupaswi kufanya hivyo. Sasa kuna matokeo chanya katika amri hii. Kuna matokeo chanya katika amri hii. Tulisema kwamba kila amri ya Mungu ina sehemu yake ya pili ambayo ni sehemu chanya. Ninaamini kwamba unapotumia vizuri amri hii utakutana na baraka. Kitabu kile cha Mathayo 6 fungu la 9, katika lile ombi kiongozi, Yesu alisemaje?
Mathayo 6 fungu la 9.
Fungu la 9 anasemaje? Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Linasema ninyi salini hivi. Ehe. Ndiyo. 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 Kwa hiyo Yesu anatuambia tunapotoa sifa kwa Mungu tuonyeshe ya kwamba yeye anapaswa kutukuzwa.
Amina.
Kwa hiyo ni namna mojawapo ya kuonyesha tunalitendea haki jina la Bwana. Rafiki zangu sikiliza, kadri unapokuwa unafanya kila kitu kinachosema kuhusu Bwana kinapaswa kuonyesha ukuu kamili wa jina lake. Mfano, Zaburi ile ya 100 fungu la 4 nasemaje?
Zaburi, kitabu cha Zaburi,
104
kitabu cha Zaburi 104 mstari
wa 100 fungu la 4.
Zaburi 100
Fungu la 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nyuya zake kwa kusifu, mshukuruni na lisifuni jina lake.
Amina.
Tunapaswa kulishukuru jina lake. Ukisoma kile kitabu cha Mika 4 fungu la 5 nasema mataifa yote yatakwenda kwa jina la miungu yao, tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele.
Amina.
Mataifa yanapokuja na majina ya miungu yao, sisi tunaenda kwa jina la Yesu.
Amina.
Samahani. Kwa hiyo tumeitwa kulitangaza jina la Mungu.
Amina.
Ndugu msikilizaji wangu, katika nyakati hizi Mungu anamuita mtu fulani, wewe na mimi tufanye kazi ya pekee, tulitaje jina la Bwana vizuri katika namna nyingi nyingi. Biblia inatuambia katika Isaya 26 fungu la 8 kwamba na Bwana, tukienda katika njia na sheria zako twakungojwa wewe, jina lako na sifa yako ndiyo matumainio ya mioyo yetu.
Amina.
Kumbe tunapompatia Mungu jina lake heshima, basi kuna matamanio katika maisha yetu. Tunapaswa kuheshimu vitakatifu kwa Mungu kwa heshima kubwa sana. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi 22 fungu la kwanza na pili, Mungu alimwambia Musa namna gani wanapaswa kufanya. Soma
Kitabu cha Mambo ya Walawi 22:12,
22 fungu la kwanza hadi la pili, anasemaje?
22 fungu la kwanza mpaka la pili anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nenda na Haruni na wanawe ili wajitenge wenyewe na vitu vitakatifu vya wana wa Israeli.
Ndio. Ndio. Ehe. Vipo vitu vitakatifu vya Bwana. Moja kati ya vitu vitakatifu vya Bwana, Sabato ni kitakatifu, ndoa ni kitakatifu.
Amina. Amina.
Yaani hivyo ni vitu ambavyo vinaonyesha utakatifu wa Bwana. Ukicheza navyo vibaya vitakuletea shida, kwa sababu unapovishika hivyo katika namna mbaya sana. Wakati fulani mamlaka tunapewa, kitabu cha Warumi kinatuambia 13 kwamba mamlaka zinatoka kwa Bwana. Ikiwa utatumia mamlaka vibaya, Mungu hatakuwa na radhi na wewe, kwa sababu umeingia katika yale majukumu ya Mungu. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Mpendwa msikilizaji wangu, katika masaa matakatifu ninakualika katika namna pekee ya kwamba tunapopaswa kubeba jina la Mungu, hakikisha usitengeneze mazingira ya kuwa na aibu. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza 4 fungu la 16, anasemaje?
Kitabu cha Petro wa kwanza 4 mstari
Wa 16 anasemaje?
wa 16, neno la Mungu linasema, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Petro, linasemaje? Usichoke kumtukuza Mungu.
Amina.
Ninaleta pendekezo kwako ndugu msikilizaji, popote pale ulipo, usione haya kulitumia jina la Bwana katika haki yote.
Amina.
Ikiwa uko kazini kwako, tumia jina la Mungu pasipo kuona haya.
Amina.
Ikiwa uko shambani, litumie jina la Bwana pasipo kuona haya.
Amina.
Ikiwa uko kwenye ndoa, tumia jina la Mungu pasipo kuona haya. Unaniuliza mchungaji, nitaitumiaje? Tumia jina la Mungu katika kweli. Tumia jina la Bwana katika kuomba. Tumia jina la Bwana katika kusifu. Tumia jina la Bwana kusema ukweli. Tumia jina la Bwana kuwahubiri wengine. Biblia inasema enendeni mkafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuambia wote wayashike kweli. Kwa nini Yesu anasema hayo? Ametuachia sisi kwa sababu sisi ni mashahidi wake. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema hivi, tukishapata nguvu ya Roho Mtakatifu, akishatujilia juu yetu Roho Mtakatifu, sisi tunakuwa mashahidi wa Mungu. Kuanzia wapi?
Kuanzia Uyahudi, Yerusalemu, Samaria
Uyahudi ya pili, ya tatu, na wapi? Na miisho.
na mwisho wa nchi.
Kwa hiyo sisi tunapokuwa mashahidi wa Kristo tunalitangaza jina lake. Ninatambua katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, ukisoma sehemu kubwa ya Matendo ya Mitume, wanafunzi wa Yesu walipitia wakati mgumu kwa sababu Kila walipotamka jina la Yesu ambaye alikufa, jina la Yesu aliyefufuka, jina la Yesu aliyepaa kwenda mbinguni, jina la Yesu ambaye atarudi mara ya pili, maneno makubwa manne walipoyataja, wengi wao waliuliwa. Usichoke kulitaja jina la Bwana.
Amina.
Hata kama italazimu kufa kwako, acha iwe hivyo, lakini usijaribu kulitumia jina la Bwana vibaya, kwa sababu maelekezo ya Mungu ni kwamba yeyote anayetumia vibaya jina lake, hukumu inamhusu.
Sheria za Bwana, amri zake Mungu ni takatifu, ongoza maisha yetu yote, usalama njiani, wasafiri wote wafuate sheria. Sheria za Bwana, amri zake Mungu ni takatifu, ongoza maisha yetu yote, usalama njiani, wasafiri wote wafuate sheria. Kama wapenda Mungu, shika sheria. Tabia ya Mungu wetu upendo halisi, na wenyeji wa mbinguni hushika sheria. Kama wapenda Mungu, shika sheria. Tabia ya Mungu wetu upendo halisi, na wenyeji wa mbinguni hushika sheria.
Katika masaa haya na asubuhi hii ninakualika sasa, ikiwa unamwambia Kristo, nimekukosea mara kadhaa, nimelitaja jina lako vibaya, nisamee katika siku ya leo. Popote pale ulipo, nyanyua mkono wako, ninakuombea ombi la kuendelea kulisimamia jina la Mungu ukitamka ukweli, na Mungu ambaye anajua kusamehe akakusamehe. Lakini jambo la pili, unaponyanyua mkono wako unasema, hey, leo tena ninasimama nasema, oh Yesu Mungu wangu, kaniumbie moyo mpya katika maisha yangu, nikalipende neno lako. Lakini mwisho, weka mipango kwake. Ikiwa bado hujabatizwa, kwa namba zetu hizi 0623 0623 370 370, 0623 370 370. Ikiwa unahitaji kubatizwa, ikiwa unahitaji kupata majibu ya maswali yako, ikiwa unahitaji kuingia katika maombi, andika katika namba hiyo nasi tutafanya hivyo. Basi tuombe. Rafiki yetu Yesu naishi juu mbinguni, ninakushukuru sana kwa namna ya pekee kwa kuwa pamoja na sisi. Msikilizaji huyu anapoendelea kujifunza, jifunze pamoja na yeye katika jina la Yesu. Linapotamkwa katika jina hilo la Yesu, linapokuwa linasemwa katika jina hilo la Yesu, linapokuwa linashuhudiwa kwa watu katika jina hilo la Yesu, ambalo Petro alisema hatuna jina jingine chini ya mbingu tuokolewalo kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo, nasi tunalileta liwe kila kitu katika jina hilo la Mungu. Mapepo yanatoka katika jina hilo la Mungu. Waovu wote wanaposikia maovu yao yanakwisha, wenye magonjwa yanakamilika, yanaponywa katika jina hilo. Oh Yesu, katujalie midomo yetu, akili zetu zikatamke jina lako katika ukweli, na tusipofanya hivyo, umetuahidi utafanya kitu kingine. Mimi namwombea msikilizaji huyu, ukambariki anapoitamka jina lako katika kweli. Bariki katika maamuzi yake, bariki katika hali zake zote, kwa jina lako Yesu, amen.
Amina.
Amen.